Unajua usiku inatakanga mambo kama ile tumekuwa tunafanya saa hii, mtu hawezi lala. Lakini hii nimeanza kufanya, unaweza pata mtu kwa urahisi sana amefanya nini? Amelala. Na kuna wale wanaotanga wanapiga watu ngumi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nalala na mwenzangu wakati moja, na malazi ni ile kama mattress ya chini ile tulitoka nayo shule inchi moja, na blanketi ya Raymond, sijui siku hizi zilienda wapi, na ingine inaitwa Robin imechorwa kandege na imechorwa mabox box. Bwana asifiwe sana. Sasa usiku wa manane nikashangaa jamaa akaanza kuongea peke yake, na sikuwa nimelala, lakini ile maneno anaongea mimi siyasikii, anasema vitu sielewi, na akaamuka na blanketi yote. Sasa mimi nikang'ang'ana kuvuta blanketi nijirudishie. Jamaa alikuwa na nguvu ya ajabu, akaamuka kama ameweka blanketi kwa mabega. Bwana asifiwe sana. Akajifunika kama mtu anaelewa kile kitu anafanya. Kidogo kidogo akarusha hiyo blanketi na akakunja ngumi. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikia ngumi ikipita. Bwana asifiwe sana. Kama ni wewe utaamuka, na sinapita hapa karibu karibu, ukiamuka inaweza kupata. Na jamaa alikuwa na maso. Bwana asifiwe sana. Ilibidi nitulie nione sinema. Alilima mpaka mwisho akafikia ukuta, ya ukuta ndio ilimwamsha. Alipiga mpaka mkono ikadunda, akafanya hivi. Akaniuliza, wewe bwana, kwani uniambii? Nikamwambia nikwambie nini? Bwana asifiwe sana. So chunga. Kaa ukiangalia mtu. Ukiona amefunga macho moja na ingine ni inajifanya inaangalia, anza kusonga kando. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kaa chonjo, unaweza lima kofi. Kuna siku nilikuwa nahubiri pia kwa crusade, na wakati wa deliverance ukafika. Kwa hivyo tumefunga macho. Bwana asifiwe sana. Mimi na Asha wote tumefunga macho, tunafukuza mapepo. Iko mdada moja akaunda kofi vizuri. Bwana asifiwe. Na mimi nimefunga macho, kumbe naenda mahali amesimama na kofi na mimi sioni. Aliniwekelea moja. Bwana asifiwe. Nikafungua macho, kufungua macho kumbe alipiga maasha ya zamani au hakuna, walitoroka waliniacha niko peke yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa nikashindwa nifanyeje, na ameunda ya pili, ako tayari kutoa tena. Ilibidi sasa hata kwanza nitoke kiroho. Bwana asifiwe sana. Nikakuja hata mimi nikamwambia okay, sasa unatakaje? Tulijibishana karibu dakika 3. Unataka kunilima? Ananiambia nataka kukulima. Ilibidi akileta sasa naanza kutoa ile ujuzi tulifunzwa ya hapa kidunia. Bwana asifiwe sana. Ndio Asha moja anaamuka huko, wewe kuja bwana, ni nini? Anakuja kuanza kunisaidia. Naangalia Asha sana hapa. Bwana asifiwe. Asha lazima uko na maneno. Wengine hapa wakiona mtu ame pepo ina manifest wanatoroka. Asha unamuona huko kwa mlango. Wengine tuliambiwa uchunge pepo inaweza kuingia. Bwana asifiwe. Yaani hata hujiamini, huna imani hata ndogo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haiwezi kukuingia kabla uitwe Asha. Lazima maombi imefanywe juu yako. Wachungaji huwa tunafanya maombi kisiri na tunaombea kanisa, tunaambia Bwana watie nguvu viongozi wote ikiwemo Asha. Before nianze kufukuza pepo, nilikuwa Asha bila roho. Na hiyo ni dangerous sana, maana mtu alikuwa akianza vituko, mimi nakuja na nguvu. Kama hapa watu tano walikuwa wanainuliwa na katoto kako leo kweli. Kanyembamba hivi. Kanabeba ile ndugu yangu kwa kona namna hii, kanaweka pande hii bila hala nini inaendelea hapa. Kanachukua wengine watatu. Mimi nilikuwa narukia mtu nakatalia. Wengine wananiuma. Wewe hujaumwa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akanihurumia akasema hiki wacha tu nikipee kipawa sababu huyu anaweza kufia hapo. Bwana akanibariki. Wewe na uoga, Biblia inatuambia Mungu hajatupatia roho ya kusitasita.
Ukiona pepo na unataka kudeal nayo, enda deal nayo. Pepo ina detecting uoga na inajua waoga sana. Hata ukificha uoga ndani ati umejijaza tu, lakini iko ndani. Kuna wengine pepo iko familia wanajua kuomba. Iko mama moja Kitengela aliona sasa hii imeniua. Tulikuwa tunaimba wimbo ya kuabudu. Unaona ile vituko ya movie ya Nigeria. Mtu anafanya sijui aje hivi. Sasa huyo dada na alikuwa ametoa ushuhuda akasema mimi ni mwinjilisti na sauti ya kiinjilisti. Na nguo mrefu mpaka huku chini amefunga mshipi ya yellow hapa peke yake. Sisi tunaona malaika. Kidogo wakati tunaimba wimbo tunaona anaanza makarate, tunashangaa okay, ni nini hapa inaendelea na mkono mbili hivi. Ule mama ndiye alikuwa Asha. Asha akaona hapa mambo imechamuka, akakuja mbele. Ule mama akang'eng'ana, na kwa sababu mimi nilikuwa naweka wimbo sasa anang'eng'ana akikuja penye niko. Na mimi nilipoona nikajua oh, kumbe si mwinjilisti uko na shida. Tukaongeza wimbo. Bwana asifiwe sana. Sasa hii msichana aligeuka akakuwa kitu kingine. Umaiona mwanadamu lakini macho ikikuangalia unaona hii ni kitu inaweza nikula. Hii si mtu, ya hata anaweza niuma. Ule mama aliomba maombi tujawahi sikia akiomba. Na amempoint kule, wewe nakumaliza. Utamaliza mtu. Bwana asifiwe sana. So you be careful. Hallelujah. Ambie mwenzako niko chonjo. Biblia inasema ya kwamba silaha yoyote ambayo imeinuliwa kinyume chako haitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni silaha ya majini, iwe ni silaha ya mapepo, iwe ni silaha ya laana za jamii, iwe ni silaha ya urogi, iwe ni silaha ya wenye wivu, haiwezi kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hiyo sio injili yangu ya usiku wa leo. Nataka kuzungumzia serikali ya Bwana duniani. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako serikali ya Bwana duniani. Nataka uongee ndio usianze kuota utupige ngumi. Niko jamaa moja pia tumekaa na ule alikuwa anahubiri ni mama. Mama amehubiri, huyo mama alikuwa anatoka Kisumu, hajui Kiswahili, anaongea Kijaluo tu. Na iko jamaa moja ame retire kuwa mwalimu, yeye anatafsiri injili ya huyu mama. Mama anahubiri injili, hii jamaa. Yaani injili kabisa inanibariki na huyu analala. Sasa nikatumia akili. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia we, wamesema uamke uombe. Sasa mama akiwa katikati, alikuwa sijui kusema Kijaluo sana. Lakini mama akiwa katikati ya injili, jamaa akaamuka na kunyorosha shati vizuri na kusema tuombe. Sasa mama akafikiri roho kweli ameshuka. Mpaka mtu anaamua kuomba katikati ya mahubiri. Hii ni roho. Akasema amkeni, amkeni, mmesikia, mmesikia. Wakaamka. Baba, katika jina la Yesu, injili imekwisha na hiyo injili ibariki kila mtu. Sasa hapo ndio mama akasema, no, hizi roho. Ndio nimeanza. Inawezaje kumaliza injili ambayo hata sijasema heading? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukiona analala mwambie tu amka, umesema omba. Angalia mwenzako vizuri. Angalia kama hapa imeanza kukuja mistari tatu. Kuna wengine wakilala hapa inakuja mstari hivi. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako serikali ya Bwana duniani.
Serikali ya Bwana.
Haleluya. Kuna serikali za kidunia ambazo tunazijua, kama serikali ya Kenya iko chini ya Mheshimiwa Ruto, kuna serikali ya Uganda iko na Museveni, kuna serikali ya Tanzania iko na Suluhu, kuna serikali ya Uingereza, kuna serikali ya Marekani, kuna serikali ya Israel, kuna serikali ya Wafilisti, lakini kuna serikali ya Bwana ambayo pia hufanya kazi duniani. Haleluya. Tunataka kuichambua tujue ni lini inafanya kazi na kuna manufaa gani wakati ni serikali ya Bwana inafanya kazi katika ulimwengu. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu aliumba dunia, alituumba sisi. Bwana asifiwe sana. Tutawale hapa duniani.
Anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu ili amiliki na kuitawala dunia na wanyama na vyote vitambaavyo na ndege wa angani. Tayari alikuwa amefanya serikali. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye mwenyewe ndiye alikuwa mkuu wa hiyo serikali. Haleluya. Wakati wana wa Israeli wameshikwa katika nchi ya Misri, waliteswa miaka mingi, zaidi ya miaka 400. Wakati Mungu alisikia kilio chao, alishuka kutoka mbinguni akawaambia, sasa leo nimekuchagua uwe wangu nami niwe Mungu wako. Akaanza kuwaongoza kama yeye kiongozi wa nchi hiyo, wa hawa wana wa Israeli. Musa akiwa mwakilishi wa Bwana duniani. Bwana asifiwe. Wangapi wanajua ambassadors? Ambassador wanaitwa nini kwa Kiswahili? Balozi. Bwana asifiwe sana. Kuna mabalozi ambao Mungu amewaweka, lakini yeye mwenyewe ndiye anatawala. Huyu balozi ako answerable kwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna serikali ambayo Bwana alikuwa ameitengeneza katika dunia ya kwamba ifanye kazi duniani, na katika serikali ya Bwana alikuwa na mbinu zake za kutatua mambo yanayotuumiza. Sikia, kiongozi mzuri wa serikali ni yule ambaye anajali raia, ni yule ambaye anatatua mambo yao, ni yule ambaye anasikiza shida zao, ni yule ambaye anaondoa shida zao, si yule anawaangalia tu wakiteseka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akiwa kiongozi wa serikali ya Bwana duniani, alikuwa anawasaidia Waisraeli kwa njia ambazo alikuwa anajua mwenyewe. Bwana asifiwe. Mtu asome nami katika Exodus chapter number 14 verse 16. Nataka tuanze kuona mambo ambayo Mungu alikuwa anayafanya akiwa yeye ndio kiongozi wa serikali ya Waisraeli. Hawakuwa na mfalme. Walikuwa na Musa ambaye alikuwa si mfalme. Bwana asifiwe sana, bali mwakilishi wa Bwana katika wana wa Israeli. Kutoka 14:16. Endelea.
Biblia inasema, nawe inua fimbo yako na kuunyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, ili Waisraeli wapite kwenye nchi kavu katikati ya bahari.
Amen. Bwana asifiwe. Wakati Mungu alikuwa ndiye kiongozi wa serikali ya Israeli, kuna wakati mambo iliumana, wakaona hakuna njia mbele, hakuna njia nyuma, hakuna njia pande zote, wakadhani mambo yamekwisha, lakini kumbe kuna kiongozi wa hiyo serikali ambaye ni Bwana. Akanong'onezea Musa akamwambia, hakuna, hamujafika mwisho, nyosha fimbo yako. Haleluya! Nyosha fimbo nayo itayagawanya maji, wana wa Israeli wapite kwenye nchi kavu. Bwana asifiwe sana. Ambie mwenzako Mungu anafanyanga mambo yasiyoeleweka. Mwambie ukimaanisha ya kwamba Mungu anafanyanga mambo yasiyoeleweka. Haleluya! Na anafanya hayo yote kwa manufaa yako, kwa manufaa yetu. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo mawazo yako yamefika mwisho, Biblia inaniambia wana wa Israeli nyuma walikuwa wamefuatwa na jeshi la Misri, mbele yao kuna bahari, kando na kando kuna milima, hawakuwa na mahali pa kutorokea. Pengine uko hapa usiku wa leo, si umekuja tu kesha, pengine hata hauna mahali pa kulala, mambo yako imeumana, kazini umefukuzwa, hauna chochote cha kufanya, nyumba yako imefungwa na landlord, watu wamekutusi kila mahali, nyumbani kwenu unafikiri watakusaidia, hawa ndio wamekufuata na matusi kama jeshi la Israeli wa Misri. Lakini leo uko mahali hapa unaambia Bwana, sijui nitaendea wapi. Sikia nikwambie, Bwana ako hapa usiku wa leo, anakuambia nyosha fimbo, maana bahari unayoiona haitakuangamiza, bado kuna Tumaini, unaweza kusonga mbele upite ndani ya hiyo bahari, maana kuna mwanzo mpya ng'ambo ile nyingine. Haleluya! Bwana asifiwe. Wakati Mungu anaongoza serikali yako, kuna mambo atafanya yasiyo ya kawaida. Unaweza kufikiri mambo yamekwisha, hata wanaokufuatia ambao ni wachawi wa maisha yako wanaweza sema tumekamaliza. Ninataka kuona Wamisri walipokuwa wanaona Waisraeli kando ya bahari, walifikiri wamewamaliza, kumbe Mungu alikuwa na mawazo mengine. Nikwambia usiku wa leo, haujafika mwisho, mambo yako hayajakwisha. Wacha waseme, lakini wewe ujue ya kwamba hayajakwisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano wamekwambia ya kwamba hiyo ndoa yako hakuna mahali inaenda, ya kwamba hakuna siku utafanikiwa, ya kwamba hiyo kazi yako utafutwa. Ni kawaida kufutwa, lakini ikiwa Bwana hajasema haitafanyika. Tunafanyanga mambo kulingana na mapenzi ya Mungu, hatuwezi kuenda kinyume. Hata wachawi wainuke, inafikianga mipaka yao, wanakutana na upanga wa Bwana. Maana Biblia inaniambia wakati Waisraeli walifika kwa bahari, kulikuwa na wingu inawaongoza mbele, ambaye ilikuwa ni malaika wa Bwana. Biblia inaniambia alitoka upande wa mbele akarudi nyuma, maana nyuma kulikuwa na adui. Nikwambie usiku wa leo, wacha kujipigania, maana Bwana ametuma malaika asimame katikati yako na adui, azuie kila mishale inayokufikia. Bwana amesimama akupiganie, akuondolee hiyo vita, akuondolee hiyo kuhangaika. Kuanzia usiku wa leo, vile umejinyima usingizi ukakuja hapa, hautabaki kawaida. Ninakwambia tena, hautabaki kawaida. Sikia nikwambie, hautabaki vile ulikuwa. Bwana ameona hiyo dhabihu umetoa ya kuacha usingizi kukuja hapa, na atasimama na wewe wakati watasema umekwisha, kumbe unaanza upya. Wanaweza ona mwisho wa barabara, kumbe ni kona inageuka, bado una mwendo mrefu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa enzini, mambo yote ni sawasawa. Ambie mwenzako usiku wa leo, na hakikisha nimweke Yesu enzini katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Wamisri waliona kwamba sasa tumewaweza. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu amewambia amke aombe? Wewe nimeona kuna mtu karibu anaambiwa amka uombe sisi, na tutanyamaza ombe, bora usiombe maombi ya kumaliza. Ambia mwenzako bado tunaanza. Haleluya! Nani alikwambia umekwisha? Ni nani alitabiri kwa maisha yako ya kwamba hautafaulu? Asikie usiku wa leo, maana najua madhabahu ya ukoo yenu inasikiza injili ya leo na inajua kile tunasema. Tuko hapa kupigana nayo, na vita si vyetu, ni vya Bwana. Kiongozi wa serikali yetu ni Bwana Mungu aishie milele, na ameapa usiku wa leo ya kwamba hakuna silaha iliyoinuliwa na wachawi itafika juu yako, ya kwamba hakuna silaha iliyoinuliwa na laana ya wajomba itafika juu yako, ya kwamba hakuna mganga ataona jina lako tena kwa kioo yake, maana Yesu amezuia. Haleluya! Bwana asifiwe. Kuna siku moja nikiwa Kitengela, mama moja akakuja na katoto kadogo kama haka. Sasa mimi nimekaa nje ya kanisa ninasoma Biblia. Ni Jumapili, tumemaliza ibada tu, mimi nimekimbia kukaa pale nje. Huyo mama akakuja akasema, "Pastor, kumbe unakuanga hapa." Nikamwambia yes, mimi nakuwa na sijawahi muona. Akaniambia asante sana. Unajua vile ulikuwa unaniambia nikuje nipite hivi, mimi sikujua ni njia gani. Sasa ikafanya nitake kujua sana. Nilikwambia wapi? Akaniambia wewe tulikutana Chang'ombe huko chini. Ukaniambia nipite nishike njia ya kwenda Isinya, Na niangalie upande ya right, nitaona hema ya white na blue. Na kweli vile nimeona hema nikakuja sasa nimekupata. Nikamwambia mama, mimi sijawahi kutoka hapa. Mpaka nikaita mashahidi. Nikamwambia kuna ndugu yangu anaitwa Baraka. Kamuita tu mimi nimewahi, akasema pastor hujawahi toka hapa. Huyu mama anasema nini? Akasema pastor nilikuona. Mama anakuwa serious mpaka machozi yanatoka. Pastor si ni wewe? Hata vile umevaa ndio ulikuwa umevaa. Nikamwambia hii suti nimepewa na huyu jana. Nimebarikiwa na huyu, sikuangi nayo. Unawezaje sema nimevaa vile nilikuwa nimevaa? Bwana asifiwe sana. Kumbe malaika alivaa mwili wangu kuelekeza huyo mama mahali kuna uponyaji wa mtoto wake. Usiku wa leo kilichokuelekeza hapa ni Bwana, na hapa kuna uponyaji wako, hapa kuna kuinuliwa kwako, hapa maisha yako inabadilika, hapa kilio kinakwisha, hapa mateso inakauka, hapa magonjwa inaondoka, hapa Yesu anakuinua kiwango kipya cha maisha yako. Haleluya! Bwana asifiwe. Saa zingine Mungu anafanya vitu vya kushangaza watu. Biblia inaniambia ya kwamba mambo ya injili kwa wanaookoka ni nguvu, lakini kwa wanaopotea ni upumbavu. Haleluya. Kuna mtu leo anaweza jiuliza, mbona hao watu wanatupigia kelele usiku? Kwa nini hawaendi kulala wanapiga kelele kama wazimu? Haleluya. Tutapiga kelele mpaka Bwana awahakikishie ya kwamba tunamuita Bwana. Wao watu watakuja kusema kumbe kweli mnaabudu Mungu wa kweli, maana vile vitu vinatufanyikia sio vitu vya kawaida, ni vitu vya Bwana. Tutavuka bahari zenye maji na hayatatukaribisha. Tutatupwa ndani ya tanuru ya moto na hatutateketea, maana tuko na Bwana upande wetu, amesimama kututetea. Usiku wa leo kuna malaika hapa akufikishe kwa nchi ya ahadi ambayo Mungu amekuahidi, na hapo hautatoka. Mambo ya kuonja baraka imekwisha. Tunakaa kwa baraka zetu, tubarikiwe mpaka tushangae sisi na watoto wetu. Vile Biblia inasema baba mzuri anawachia watoto urithi. Tunaambia Baba wa mbinguni, tunataka hiyo urithi tukae nayo na tuwachie watoto wetu. Mali yetu haitapotea, baraka zetu hazitapotea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kumekucha. Waliokuchezea imetosha. Waliokuroga leo wanaanza kuteseka. Mahali walipo wanakosa amani. Yeyote alinena kinyume juu yako, ninatuma Bwana kwa maisha yake, atakutana na Bwana. Maana usiku wa leo Mungu hakukuleta hapa uhangaike, alikuita akushughulikie, maana yeye ni kiongozi wa serikali yetu mahali hapa, na Bwana ako hapa, Yesu ako hapa. Haleluya! Bwana asifiwe. Israeli walikuwa wanaongozwa na Bwana. Hawakukuwa na kitu inaitwa president ama prime minister. Walikuwa wanaongozwa na Bwana. Biblia inatuambia sisi tumerithi kuwa wana wa Ibrahimu ambao ni Israeli mpya ya Bwana. Katika ulimwengu wa kiroho hatuongozwi na serikali za dunia. Biblia inaniambia ya kwamba waliookoka hawaishi kwa kuona, hapana, wanaishi kwa imani. Mtu aseme kuanzia leo nitaishi kwa imani. Hata kama landlord amesema utahama, hautahama katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hati wewe ndio unataka kufukuzwa kwa chama kwa sababu umeshindwa kulipa. Natangaza mfululizo wa kulipa chama katika jina la Yesu Kristo. Mshirika wa kanisa hili, hakuna siku utakwama tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Biblia inaniambia sisi ni vichwa wala sio mikia. Hatuwezi kuwa vichwa na tunatukanwa. Hatuwezi kuwa vichwa vya kuaibishwa. Hatuwezi kuwa vichwa vya kuchekelewa. Hata kama kichwa yako iko na kona mingi, bado ni kichwa inafikirianga, inaona mbele. Haleluya!
Ukiwa kichwa, mambo yako lazima ijulikane na kila mtu ya kwamba wewe ni wa Bwana. Usiku wa leo tunaongozwa na Bwana na tuko na matumaini, hata kama tulifikiria sisi wenyewe yamekwisha, yanaanza upya, yanaanza upya, yanaanza upya, yanaanza upya, yanaanza upya, yanaanza upya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Soma nami katika hiyo hiyo Kutoka 15:24. Wakati Bwana ndio kiongozi wako, kuna vitu utaviona vitu vya kawaida. Exodus 15:24.
Basi watu wakaanza kumnung'unikia Musa wakisema, "Tutakunywa nini?"
Aha.
Musa akamulilia Bwana, naye Bwana akamwelekeza kwenye mti fulani. Alipoutupa ndani ya maji hayo yakawa matamu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Wakati bado Waisraeli wanaongozwa na Bwana, wakatembea jangwani, wakawa na kiu, wakapata maji, wakakimbia kuchota wakunywe, kumbe hiyo maji ni machungu. Bwana asifiwe sana. Wakamlalamikia Musa, wakaambia Musa, inakuwaje? Kwa nini sasa tutakunywa nini? Maana maji haya ni machungu na kiu inatumaliza. Musa akamlilia Bwana, maana alijua ni Bwana peke yake ana jawabu. Bwana asifiwe sana. Usiku wa leo nikwambie, wacha kulilia wanadamu, wacha kuelezea shida zako majirani, wacha kuelezea watu wa nyumbani, wacha kuambia mume wako na mke wako. Kuna vitu unafaa kuambia Bwana peke yake, maana mtu unayemwambia anaweza kukugeuka siku moja, lakini kuna Bwana wa mbinguni, haijalishi ni shida gani, ukimweleza anaitatua. Wakati maji yalikuwa machungu, watu waliona kifo mbele yao, waliona sasa wanaangamia, lakini Musa akamuuliza Bwana, Mungu akamwelekeza kwenye mti fulani. Bwana asifiwe sana. Ambie mwenzako utaelekezwa, utaelekezwa. Bwana asifiwe sana. Inawezekana usielekezwe kwa mti, inawezekana ukaelekezwa kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana usielekezwe kwa mti, unaweza elekezwa kwa ofisi, kumbe hapo ndio kuna kazi yako. Inawezekana usielekezwe kwa mti, unaweza elekezwa kwa mtu, kumbe ndiye ameshikilia hatima yako. Kuna watu wanaitwanga destiny connectors. Ukikutana nao unakonektiwa na mahali unafaa kukua na maisha yako inabadilika. Kuna watu wanakalia viti vikubwa, sio kwa sababu wamesoma sana, ni connection. Jioni ya leo ninaitisha connection juu ya maisha yako. Wacha na wewe uloketiwe, watu wenye connection wakuone, ufike mahali unafaa kufika katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nimekutana na watu na madigrii, wana hustle, wanauza njugu. Bwana asifiwe sana. Na nimewahi pata watu ya form 4 wanavaa suti na kukaa kwa ofisi, unashindwa ni nini inaendelea. Anakuambia, "No, I have a friend who brought me here." Mtu hata kizungu peke yake ni kama yangu. Bwana asifiwe. Kizungu kama ya Barasa, na umekaa kwa ofisi ya vice president. Eh? Bwana asifiwe. Kwani wewe huwezi andikwa kazi hata ya kufagianga ofisi ya president? Kufagia inataka kizungu? Unaongelesha takataka kizungu? Bwana asifiwe sana. Si unahitaji tu mtu mwenye anakujua hapo na akuunganishe pale. Wakati maji yalikuwa machungu jangwani, Mungu hakuambia Musa, "Kuja mbinguni nikupee suluhisho." Alimwelekeza kwa mti, mti ambao ulikuwa pale pale, lakini hawakuwa wameona manufaa yake mpaka wakati Bwana aliongea. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vinaweza kuwa kwa maisha yako na havijakusaidia. Ninaitisha unabii wa Bwana ya kwamba Mungu aongee juu yako, neno la Bwana lishuke juu yako, likuelekeze kwa mti wako, likuelekeze kwa mafanikio yako, likufunulie yaliyofichika sirini, maana hiyo kazi ulionayo ndio chanzo cha kuinuka kwako. Ni vile haujagundua siri. Hapo mahali unaishi ni wewe unafaa kununua, na wewe ukuwe landlady, na wewe ukuwe landlord. Ni siri haujajua.
Siri akuonekanie, Bwana akuonekanie. Haleluya. Bwana asifiwe. Walifikiri sasa tumekwisha, maana maji ni machungu. Kumbe Bwana ako upande wao. Ambia mwenzako, Bwana ako upande wangu. Guza mwenzako na kama asikii piga kofi. Haleluya.
Amen.
Mtu akisikia kofi anakaa chonjo. Hata kama macho ikiwa imefungika mbili, unaona moja inafunguka inaangalia huku na huku. Haleluya. Inageuka hivi peke yake kama hey! Haleluya. Ambia mwenzako niko chonjo. Haleluya. Wakati Mungu ndio kiongozi. Kuna wakati pia wana wa Israeli walifika mahali mtu akawaitia mchawi aroge maisha yao. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Balaamu. Balaamu alikuwa anajulikana kwa kulaani watu. Alikuwa anajulikana kwa kuroga watu na mdomo. Yeye alikuwa akiongea mambo yako imekwisha, na alikuwa anajulikana mpaka mbinguni, akilaani amelaani. Bwana asifiwe sana. Wakati watu waliona Israeli anakuja na nguvu, wakaona amepiga taifa fulani, wakaona umenunua shamba, wakaona umeanza kujenga nyumba, wakaona kuna dalili ya gari, wakaita mchawi akilaani maisha yako, wakaita mrogi akumalize. Lakini leo kumbe kuna Bwana anakupigania. Huyo mrogi hana nguvu juu yako. Wakati Bwana ni Mungu wako, atapigana na warogi, atapigana na wachawi, atapigana na waganga wanaokutakia mabaya. Mungu atageuza laana zao zikuwe baraka juu yako. Waliosema utakufa wataona ukiishi, waliosema utahangaika watakuona na gari, waliosema hautaolewa wanakutana na wewe na bwana yako, waliosema hautazaa wanakupata na watoto tatu, waliosema hautaona nuru wanakuona umejipaka mafuta na wewe umejipaka makeup, unang'ara katika Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Walifikiria Balaam ndio mambo yote, ati yeye anajulikana kwa kulaani. Pengine wamekupeleka Kitui, wanasema waganga wa Kitui ndio mbaya. Waambie niko na mganga ya mbinguni, huyo anaitwa Yesu. Hajui watu ya Kitui, anajua watu wake, na yeye anatuokoa. Haleluya! Hey! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wengine wamepelekwa Sumbawanga, sijui huko ni wapi, hata pengine ni jina ya kiroho, lakini nilisikia. Bwana asifiwe sana. Nilisikia kuna watu wanaendanga Sumbawanga, sijui huko ni wapi. Nasikia huko waganga ni moto moto. Bwana asifiwe sana. Sisi tuna mganga wetu ambaye ni Bwana wa mabwana. Anasikianga sauti ya mganga, anamwambia wewe ongea, unasema nini kuhusu Joyce? Sema vile unasema, lakini hiyo maneno yako nitaibadilisha, badala ya kumlaani mubariki. Yeyote alikulaani na ataona ukibarikiwa. Yeyote alikuroga ataona ukiendelea. Yeyote alisema umekwisha ataona mwanzo mpya. Maana Bwana ako upande wako, maana Yesu. Haleluya!
Hapo sasa.
Yesu akiwa enzini, mambo ni sawasawa, haijalishi unakaaje. Bwana asifiwe sana. Nilikutana na mama mmoja amefukuzwa na mzee yake, amelia machozi mpaka imeisha, analia tu kama anakuangalia hivi, macho imekauka. Mpaka nikaangalia kando, nikamwangalia tena. Are you serious? Unalia, hii ni kulia ama unanichezea? Akaniambia, "Pastor, wewe uone," na machozi hakuna. Nikachanganyikiwa. Bwana asifiwe. Nikaita mwingine, kuja unisaidie hapa. Mama anaanza kutetemeka hivi. Nikaona huyu ni wale wanasemanga. Bwana asifiwe. Lakini nikamwambia kitu moja. Ni ukweli kwamba mimi siwezi kuwa mzee yako maana nimeoa. Lakini kama huyo ni mzee yako, Bwana wa mbinguni Anasikia kilio chako, na usiku wa leo atasumbua hiyo mzee mpaka arudi. Na tabiria walioachwa mahali hapa ya kwamba aliyekuacha mahali alipo asumbuke mpaka akutafute katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Akutafute kama mlikuwa mmeoana. Hapana ile ya kuku wa nyasi alafu unasema ati oh, atanitafuta. Kumbe alikuacha ukamwambia utanitafuta. Alafu leo utamwambia hata pastor alisema utanitafuta. No. Bwana asifiwe. Mungu anafanyanga vitu halali, hatembei kwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe uliachwa na umeolewa kwingine, sasa unataka utafutwe wapi? Yeah. You know, women are funny. Akisikia hivyo anakumbuka ile maneno ya mwisho alisema, na kweli alimwambia utanitafuta tu. Na akasahau akaolewa. Lakini vile nimesema utatafutwa, ameanza ndio hiyo jamaa anaanza kukuja. Atanitafuta. Chunga usitafutwe na huko kwa wenyewe. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako nimekataa hiyo. Amen. Asante umenisaidia kukataa, maana nilikuwa kwa moto. Wangekuja hata mbinguni wakasema pastor ulisema wakuje watafute yeye. Bwana asifiwe sana. Wewe ambaye umekaa peke yako unateseka na watoto, na kuna kimutu kilikupea watoto na akishughuliki. Bwana asifiwe sana. Mahali kilipo kikose amani mpaka kikutafute. Bwana asifiwe. Hata kama wewe uko hapa na ulipeana watoto. Yes. Bwana asifiwe. Sasa mama anafulia watu nguo huku nje, anafanya kibarua haeleweki, anaenda nyuma unafikiri anakuja, kumbe anaenda. Analia unafikiri analia, kumbe anacheka. Na wewe uko hapa na kasuti. Wewe ni kuhangaisha huku mtaa. Unafuata wengine saa hii umekutongoza watano hapa. Kila mtu amemwambia ni wewe tu, umeambia mwingine ni wewe tu. Sasa hapo hapa hata anaangalia tu hivi. Anapindua tu macho na yeye yuko hapa. Kumbe watu sita wamegeuza macho. Ushinde na ulegee. Haleluya. Bwana asifiwe. Vijana nyinyi mko na shida mingi sana. Sasa ni mtakatifu mpaka ameweka mikono pamoja hivi. Toka hapa nje saa hii tu, saa hii tu. Na uzuri leo tumejulisha hii mkutano. Wako wanapita pita hapa. Na mimi ndio nitawasaidia kukutoa nje. Kuja enda pande hii. Bwana asifiwe. Na kesho nakuja kukuona huko. Iko ndugu yangu mmoja, rafiki yangu alishikwa hapa. Mambo ya pikipiki sijui iliendaje, Papa Mondi anaelewa. Kumbe hajaingia sel. Anasema pastor, nilipata ndoo ya kupupu hapo. Hey! Yaani wanapupu hapo, mtu anapupu ukimuona. Nikamwambia wewe ndio wewe hujui. Kama hujawahi kwenda huko, kaa mbali na makosa. Bwana asifiwe. Kaa mbali na makosa. Utaona moto. Kijana alisema woi, hiyo siwezi jaribu. Na ukwanza uendi hivi hivi. Unaambiwa toa kiatu moja. Toa, uelewi ni kwa nini unatoa, lakini toa. Toa kiatu, toa mshipi. Toa sijui nini. Bahati mbaya kuna falo kikubwa kama ya solo. Unatoa mshipi ndio inaenda. Ai! Wasena wa Yesu, wasena wa Rwanda. Wasena wa Yesu, wasena wa wina. Bali wasena wa Yesu, wasena wa Rwanda. Abalosi barebananga wasena wa wina. Abafumu barebananga wasena wa wina. Ai! Bali wasena wa Yesu, wasena wa Rwanda. Wapi wale wa Yesu wanakatika pole